Bwana Kiwale, mambo vipi?
Fresh?
Mzima?
Ah, mimi mzima. Mzima mpaka kitambi.
Mambo yana kitambi.
Aya, kitambi hicho. Hii wiki sasa inaenda na kuona kitambi kwa sababu naona kabisa Yanga inaendelea kupoteza. Mbinu yetu ni ile ile, njano na nyekundu ili tuweze kuwafunga. Ndio kinachotokea. Nyekundu ya Baka imetokea, wamefungwa. Njano za Jobu na nyekundu ya Baka imeendelea kusaidia, imeenda. Kwa hiyo tunaendelea kuomba Mungu yeye matukio yaendelee kutokea. La sivyo wanaweza wakatusumbua.
Wengine wakirudi imara itakuwa kazi kwenu.
Ndio maana kuombea waendelee kupewa njano. Mechi inakuja mwingine apewe nyekundu, waendelee kupungua. Bado pale mbele nyuma tushatekenya tekenya. Bado mbele pale. Mbele mara Azizi apewe nyekundu. Ukuja huyu nani anafunga Fuchama apewe njano tatu.
Azizi siku hizi hana makali wanasema.
Nani?
Azizi.
Azizi makali anayo. Azizi msumbufu. Azizi ndo vile vile akikosa watu wa kumchezesha ndo utamuona, lakini kina nani wangekuwepo, kina Baka, kina Yao Kouassi, kina Boka wa kumimina mipira pale, ungemuona Azizi leo. Ungemuona nani, ungemuona na Chama, ungemuona. Ungeenda kuona kila aina mchezaji Mudathir ungemuona. Ungemuona Shuaboy yule ulikuwa unamtamani awepo uwanjani, ungemuona leo angekuwa na wale watu. Lakini ndio hivyo, tumeomba Mungu. Mimi nashindaga kwa Mwamposa. Shindaga kwa Mwamposa kuendelea kuomba vitu kama hivi kwa sababu ubingwa tumeumisi bwana. Kama tumeumisi ubingwa tunaupataje? Kwa maombi kama haya ikitokea ndio hivyo inaisha.
Okay, sawa. Umeuonaje sasa performance leo ya mtani? Licha ya kuwakosa Baka, Jobu ambao unasema wachezaji muhimu sana mabeki.
Kiukweli leo nimemwona mtani ka perform sana eneo la mbele. Lakini kukata hapa kwa Aucho kuja nyuma, sijaona Yanga kitu alichokicheza. Yaani uhalisia ndio uko hivyo. Hakuna kitu alichokicheza kabisa. Kwa hiyo wale wachezaji wa nyuma walikuwa wanajitegemea wanabaki nyuma, wachezaji wa mbele yaani kama vile wamegawa timu. Kwa hiyo unakosa combination ya wale wachezaji kusema tunaungana tunatafuta goli. Uko unaona kabisa wamekatika na hata wakisogea mbele wale hawana impact yoyote. Yaani hawana nguvu yoyote kuweza kutoa matokeo ya aina yoyote. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa ile gap uwanja kujigawanyika ndio wameweza kukosa magoli. Wasingeweza kufunga bila kuwa na mawings ambao wanaweza kupiga mpira vizuri, wanaweza kufanya kitu kizuri.
Pale pita kwa ndugu yangu huko kwanza. Maana kunapigwa hatari.
Wasingeweza kufunga bila kuona kina Kibabage kumwaga cross na kupiga mipira mizuri.
Nimepigwa kwa kama mwenda wazimu.
Ndio unaona leo timu imeshindwa kuscore goal la aina yoyote. Wameshindwa kabisa. Watu hao wasiporudi mapema wataendelea kupoteza pointi na sidhani kama kuna mechi wanaweza wakashinda. Lakini wakirudi mapema wanaweza wakaishia hapa kufungwa. Tuseme inshallah waendelee kubaki huko wanaoumwa, waendelee kupewa tena huko huko nje, wapewe njano na nyekundu, waendelee kubaki ili sisi tuendelee kusogea mbele. Tukiwaacha hata pointi 6, 7, 8 inshallah zinatosha.
Sasa hizi pointi ngapi imewacha?
Moja.
Moja ndogo Kiwale.
Moja ndogo kwa Yanga kweli. Kwa Yanga moja ndogo. Lakini tunaomba Mungu wapoteze nyingine. Itokee timu nyingine wafunge 3, pointi 3. Inshallah. Hapo amenikumbusha huyo. Hizi asali. Bwana.
Nyuki wa Tabora.
Waje ngoja tuonje asali. Ngoja ehe. Unasema wamekula ukwaju.
Umeshawapa na asali.
Walivyomaliza kula ukwaju wakalamba asali.
Wametoka kwenye ukwaji hadi asali.
Wametoka kwenye ukwaju. Azam wamewalambisha nini? Wamewalambisha ukwaju. Huko wamepewa asali, wamejilamba. Kesho unakuja napewa chumvi.
Napewa chumvi Fountain Gate.
Chumvi. Na Fountain Gate, wewe Fountain Gate wa moto. Ogopa sana. Ogopa timu ambayo inachipukia hivi karibuni, afu ina kasi ya hali ya juu. Ogopa sana. Afu wachezaji wengi pale ni wabongo. Ogopa mbongo akikukamia. Wewe Fountain Gate wa moto ni timu ambayo inazungumziwa kwa wingi. Ndugu yangu Isambuzi kila siku anaendelea kusema Fountain Gate itashinda. Mara ya kwanza inakuja kumfunga Yanga bado.
Kwa hiyo Yanga saizi amekuwa kibonde wa timu ndogo.
Hey, timu ndogo zote zinapata kwa kuponea. Zote zinapata kwa kuponea. Ngoja nilambe asali, ngoja. Timu ndogo zote sehemu ya kushinda ni Yanga. Wakishindwa hapa hawawezi kushinda tena. Sababu sisi tukishindwa kushinda tumetoa draw. Sababu sina asilimia nyingi sana kwa timu yetu sema tunaweza kushinda kila mechi. Itakuwa naongopa. Sababu bado tunatengeneza wachezaji wetu, kocha anaangalia ampange nani amwache nani. Akishakaa kwenye krimu yake hawatufungi. Kwa hiyo wasije wakazubaa mpaka tukafika dirisha dogo bado tuko kileleni, watapotea.
Aucho leo anacheza kama beki wa kati.
Lazima ilipaswa acheze hivyo kwa sababu asingecheza hivyo yule mtoto namba 31 mgongoni anafunga huyo. Hey.
Wajua wale wameshindwa kuelewa, wangemkaba yule dogo, wangemwacha kumkaba Yacouba Songne. Wamemkaba sana Yakuba na nani huyu na nanio na Makambo. Wakisahau kama kuna yule dogo anacheza mpira mzuri na yule namba 6 yule. Kwa hiyo namba 6 kwa anamwangalia sana yule dogo namba 31. Ndio kitu ambacho kimeenda kutokea hapo, wameweza kufungwa. Kama ile goli la tatu. Oh, nimeshangilia. Hey!
Ukasema hii imeisha.
Hii imeisha. Ile goli mara mwisho kumuona ni Aziz Ki alifunga goli kama lile kuunga. Imepigwa kaunga, hajatuliza.
Diarra leo haoni golini.
Ataona wapi? Diarra anaona akiwepo Baka. Diarra anastiliwa sana na Baka.
Golikipa mzuri kumbe ni mabeki.
Hey, kipa mzuri ni mabeki tu. Kipa mzuri ni mabeki, na ndio maana unaona mabeki wakipwaya tu. Wewe ule mpira unapigwa na mtu kashiba kala vizuri, mpira una spidi kweli kweli. Wewe kipa gani ambao unaweza kusema nitadaka vizuri ule mpira hapa na hapa mpira? Hamna kipa wa hivyo. Kipa mpira unapoozwa kwanza na mabeki, ukija kwako mwepesi unauchukua. Wewe Diarra hajaona mpira hata huu. Afu Yanga mpira waliopiga golini ukaleta impact ni huu Wanzinze na ukaingia golini basi.
Shukrani sana Kiwani.
Nashukuru bwana.